Bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekamilisha rasmi shughuli zake hapo jana tarehe 27 Juni baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kulihutubia. Bunge hilo lilifunguliwa na aliyekuwa rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Magufuli, litavunjwa rasmi Agosti 3 litakapokamilisha kipindi chake kikatiba. Hatua ya hapo jana inafungua rasmi njia ya kuanza kwa mchakato wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi wa Oktoba mwaka huu, ambapo Watanzania watachagua madiwani, wabunge na rais wao. Miongoni mwa yale Rais Samia Suluhu aliyetoa katika hotuba yake alipokuwa anaelekea kulivunja bunge ni kuhusu uchumi, usalama wa nchi pamoja na miradi mbalimbali aliyoikuta na kuiendeleza.
Kwa msingi huo, mchakato wa katiba mpya ni miongoni mwa ahadi ambazo zinaonekana katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2025-2030. Hivyo ni kusema kwamba shughuli ya kuanza kufanya katiba mpya itatekelezwa katika kipindi kijacho cha miaka 5. Serikali imeendelea kutimiza ipasavyo wajibu wake kwa mhimili wa dola wa kutunga sheria. Katika kipindi cha uhai wa Bunge la 12 kulipitishwa miswada 60, maazimio 922 na vile vile serikali imetoa taarifa 15 kupitia kauli za mawaziri bungeni kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa masuala yenye maslahi mapana kwa taifa. Hakika mmefanya kazi kubwa, kwani michango na ushauri wa bunge hili umekuwa chachu kwa baadhi ya hatua tulizochukua au zilizochukuliwa kwenye mabadiliko ya kisera, kisheria na kiutendaji yaliyofanywa na serikali.
Kwingineko, waziri wa mambo ya nje wa Iran amekiri kwamba uharibifu mkubwa ulifanyika katika maeneo ya nyuklia ya nchi hiyo katika mashambulizi ya hivi karibuni ya Marekani na Israeli. Abbas Araghchi aliliambia shirika la habari la serikali siku ya Alhamisi kwamba tathmini ya uharibifu huo inafanywa na shirika la nishati ya atomiki la Iran. Saa chache kabla ya tangazo hilo, kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Khamenei alisema kwamba mashambulio hayo hayakuvuruga mpango wa nyuklia wa Iran. Khamenei alikuwa akijibu madai ya rais wa Marekani Donald Trump kwamba mabomu yameharibu kabisa maeneo matatu ya nyuklia. Khamenei alisema kwamba mashambulizi ya Marekani hayakufikia kabisa malengo yoyote muhimu. Na mwisho ni kwamba Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zimetia saini mkataba wa amani mjini Washington unaolenga kumaliza miongo kadhaa ya mzozo mbaya kati ya majirani hao wawili na uwezekano wa kuipatia Marekani upatikanaji wa madini yenye faida kubwa. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio aliwakaribisha mawaziri wa mambo ya nje wa nchi hizo mbili katika Wizara ya Mambo ya Nje ya Washington kwa ajili ya kutia saini makubaliano hayo. Rais wa Marekani Donald Trump alisema Ijumaa kwamba eneo hilo sasa linaanza kwa sura mpya ya matumaini na kuutaja mkataba huo wa amani kama ushindi mtukufu.
That we're getting for the United States a lot of the mineral rights from the Congo as part of it. They're so honored to be here. They never thought they'd be coming to. Look, this is a very tough part of the world. They never thought, they were just telling me, they never thought they'd ever be coming to the White House, and they're so honored. And so we're going to give them a great big reception. But that's after many years of fighting. It's a great thing.
Chris Sifuna, Runinga ya Tandao.